Mtoto wako na wewe mumeshiriki katika ngono na huyu
Hizi ni aibu gani?
Pastor Nicholas.
mtu.
Na mimi
Okay?
Hallelujah.
nilishiriki na yeye kwa niaba ya dunia kufanya nini?
Hallelujah.
Kuisha.
Kuisha. Na sasa baadaye nasikia msichana wangu pia, nikajua basi ilikuwa ni uongo.
Wait, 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 Maureen. Maureen, ngoja. Mimi ni kama mama pasta wako. Kama alikuambia vitu kama hizi, kama ulikuwa mama mzuri, mbona ungekuja hata uniambie?
Mama mchungaji, si kwa ubaya.
Mbona ungenieleza?
Mimi naaminia mchungaji.
Mbona haungenieleza? Wewe pia si mzuri.
Naaminia mchungaji kwa ile miujiza yenye amekuwa.
Wewe pia si mama mzuri.
Hapana.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the bangers to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimia, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm good.
Nataka usalimie angels.
Angel Sai, I'm Pastor Nicholas.
Wa Pastor Nicholas.
Yes.
Karibu sana, Pastor Nicholas. Hi.
Hi, I'm very fine.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hello, angels.
Waeleze jina.
I'm Sandra, a wife to Pastor Nicholas.
Oh, a wife to Pastor Nicholas.
Yeah.
Muko salama?
Yeah, tuko salama kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Yes. Hi.
Hi, I'm good.
How are you? Salimia angels.
Hi, angels.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Maureen.
Okay.
I'm mshirika wa Pastor Nicholas.
Oh, wewe ni mshirika kwa kanisa ya Pastor Nicholas.
Yeah.
Uko salama?
Niko salama sana.
Okay.
Nimeshiriki naye for long.
Okay, karibu sana.
Asante.
Najua tulikuwa tumezungumza na ukasema unataka tufike hapa siku ya leo na nashukuru umefika hapa. Now before we even start or before you even tell us shida iko wapi ama ni nini tunazungumza kuhusu, ningependa kuwakaribisha tena mchungaji na mke wako, na sisi hapa tunapenda wageni na tungependa kuwajua kwa undani zaidi, tujue nyinyi, kwa sababu mnatuambia mumekuwa kwa ndoa, mumekuwa kwa ndoa kwa muda upi, kama mko na watoto na mambo imekuwa ikiendelea vipi.
Okay. Nimesema I'm Sandra, wife to Pastor Nicholas. Nampenda sana, yeye ni mchungaji. Tumekuwa naye kwa ndoa for 11 years. Tukabarikiwa na watoto wawili. Na maisha tunaendelea vizuri kwa ndoa yetu. Kanisa pia tulijenga. Kanisa imekuwa for 8 years now na tunaendelea vizuri.
Okay. Mambo iko aje kwa ndoa, Pastor Nicholas?
Okay, kwa ndoa naona Mungu anasaidia. Mimi na mke wangu tuko mzima. I think the end of this year tunaingiza 11 years. So tunafaa tuende to celebrate after hiyo marriage.
Yes. Okay.
Yes.
Okay, na watoto wako wazima?
Watoto wako wazima, Mungu ametubariki, tuko na watoto wawili and we thank God.
Kweli. Okay.
Yes.
Karibuni sana.
Asante.
Na nasikia kanisa pia imekaa miaka 8, si mchezo. Umekuwa pastor for that time, for that long.
Yes, nilianza nikiwa mshirika, kutoka kwa mshirika nikakuwa pastor, co-pastor, so ndio nikaenda nikakuwa pastor.
Oh, okay.
Sahii Mungu anasaidia. Sahii mimi ni mkubwa wa kanisa tatu.
Wow, uko na kanisa 3 branches.
Yeah, three branches.
Okay, okay.
I'm a bishop now.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, karibuni sana na natumai unajua Bi ama Madam Maureen hapa. Huyo anasema ni mshirika wenyu, mnamjua?
Maureen namjua, dada Maureen namjua. Ni mshirika wetu.
Okay. Okay. Huyu pastor unamfahamu?
Yes, namfahamu dada Maureen vizuri na nimefurahia kumwona akiwa hapa na Mungu apate kumbariki.
Okay, amen, amen. Sasa Maureen, ulitaka mchungaji na mke wake wafike hapa siku ya leo kwa sababu wewe ulikuwa unataka kuwaongelesha, si ni kweli?
Ndio.
Yes, the floor is yours.
Sasa kitu ambayo iko ambayo nilikuwa nataka dada Sandra ajue, ambaye ni mke wa mchungaji Nicholas, mchungaji alinipea mimba.
Wait. Ati unasema nini?
Niko na ujauzito wa mchungaji Nicholas.
Wanani, wanani?
Mchungaji Nicholas.
Mchungaji mume wangu.
Ndio.
Mlianza aje?
Okay, mchungaji alikuja akaniambia Tushiriki na yeye nipate mimba.
Ukakubali hata wewe kama mshirika ukakubali kitu kama hiyo.
Nilikubali manake aliniambia nisipofanya hivyo, aliniambia nisipofanya hivyo dunia itaisha.
Ukakubali. Wewe ni mshirika wa aina gani? Wewe ulikubali aje? Huyu ni mchungaji wako.
Dunia itaisha. Na nilikuwa nafanya hivyo ndio dunia isiishe.
Unakujanga umalaya kanisani.
Ngoja mke wangu, kaa chini tusikize, kaa chini
Sikutaka dunia iishe.
Unakujanga umalaya kanisani.
tusikize.
Hapana, si hivyo.
Bwana Yesu na apate
Tusikize nini? Hii
Sikutaka
sifa.
mambo anasema ni
Kaa
dunia iishe.
ukweli.
chini tusikize, si ukae chini tusikize.
Aliniambia nisipofanya hivyo dunia itaisha.
Dunia gani kuisha? Dunia gani?
Mungu na upate sifa.
Wewe ndio unasimamisha dunia.
Hapana.
Mungu upate sifa.
Mchungaji aliniambia nishiriki naye dunia, nisiposhiriki naye dunia itaisha.
Haleluya.
Wewe na mchungaji ndio
Haleluya.
Na hapo ndio nilipata ujauzito.
mnasimamisha dunia.
Na
Nyinyi ndio mnasimamisha dunia.
Haleluya.
nilipata mzee wangu ako kazi miezi 2 nje hakukua.
Haleluya. Mungu naye upate sifa.
Okay.
Yenye siwezi
Mungu upate
Ndio
sema hii ujauzito ni ya
sifa.
ukaamua ulale na yeye, si ndio?
mzee wangu.
Mungu upate sifa.
Hiyo wakati ndo nilishiriki na Pastor Nicholas na ndo nilipata
Haleluya.
Haleluya nini? Hii mambo
ujauzito.
Mke wangu
anasema ni ukweli.
Okay.
wewe tulia.
Hii mambo anasema ni ukweli.
Wacha neema ya Bwana ionekane.
Neema gani? Neema gani unalala na washirika?
Wacha neema ya Bwana ionekane.
Neema gani?
Wacha neema ya Bwana ionekane.
Neema gani? Neema gani ionekane? Kulala na neema gani?
Wacha neema ya Bwana ionekane.
Mume wangu neema gani? Hata ufai kuitwa mume wangu kama
Dadangu, Mungu naye apate kukubariki.
Simama hapa nikuone.
unaniaibisha hivi. Ufai kuitwa mume wangu.
Mungu apate kukubariki. Mungu naye apate kukubariki dadangu.
Abariki nani?
Sasa niulize mzee ama Pastor Nicholas, huyu mwanadada anasema wewe umempatia mimba, ni ukweli umeshiriki na yeye katika
Mke wangu. Ni ukweli na Mungu naye apate
Na
tendo la
abariki.
unasema ni ukweli, hata huna aibu.
ndoa?
Ni ukweli mke wangu.
Unasema ni ukweli, hauna aibu, unasema ni ukweli.
Ebu wewe wacha nikuulize. Ebu imagine kesho dunia inaisha.
Dunia inaisha ikienda wapi?
Na mimi nilifanya hivyo
Dunia ikakutuma kwa huyu dada.
Kesho dunia inaisha. Kesho dunia inaisha. Na wewe unafaa ushukuru na ushukuru Mungu sana juu dunia ingeisha kesho. We ungeenda hivyo mke wangu.
Dunia ndiyo ilikutuma kwake.
Na unajua venye nakupenda vizuri.
Dunia ikakutuma kwake.
Na unajua venye nakupenda vizuri.
Mchungaji yani hata ufai kuitwa mchungaji.
Mungu ndiye akanena na mimi.
Ufai kuitwa mchungaji.
Ngoja kidogo, Mungu akanena na wewe.
Mungu ndiye akanena na mimi kuwa niende kwa huyu mdada ambaye anaitwa Dada Maureen.
Okay.
Niende nipate kulala na yeye.
Okay.
Bwana Yesu naye sifiwe.
Amen.
Yaani Bwana asifiwe.
Upate sifa na
na mchungaji.
Mume wangu yani
utukufu.
Mchungaji.
hata huoni aibu, hauoni aibu kabisa.
Upate sifa na utukufu. Mungu naye akanituma.
Bado unaita jina la Mungu hapa.
Usiku nikilala, unajua nililala, nilikesha.
Ukishafanya mambo,
Si ile siku nikakwambia naenda
Songa
ulikesha kwa nyumba yake.
kesha.
nyuma mzee nikuone pale.
Ulikesha kwa nyumba yake.
Ile siku ukaona, uliona ile siku nikakwambia naenda kesha.
Ulienda kukesha kwa nyumba yake.
Sasa hiyo siku ndio Mungu akanitumia. Nikiingia kesha tu hivi, Mungu akanionekania akaniambia, wewe ikimbia pastor.
Mume wangu, yani na uko tu serious unaita jina ya Mungu. Mungu akakuambia, Mungu akakutuma kwa Maureen.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akanituma kwa Maureen, akaniambia enda kwa Maureen upate kulala na yeye, mpate mtoto.
Maureen na ukakubali kulala na yeye, si ndio?
Mungu naye apae sifa. Wewe unafaa ufurahie.
Singeweza kukataa, nilifanya hivyo ndio dunia isiishe. Na kando na hiyo, hata si mimi ndio nijue ilikuwa ni uongo,
Wewe unafaa ufurahie. Haleluya.
Ngoja kwanza. So alikuambia, hebu kidogo mzee, hebu nisikia.
Mungu naye apate sifa.
Alikuambia ulale na yeye ndo dunia isiishe.
ndio dunia isiishe. Na nikafanya hivyo, tunaaminia pastor sana. Juu hata kuna siku kanisani kuna mtoto alikuwa mgonjwa mpaka tu karibu sasa amekufa.
Okay.
Mchungaji alikuja akaomba na mtoto akafanya nini? Akapona.
Okay.
Na akaamka, hata sasa yuko shule, yuko grade 2. Sasa naaminia mchungaji sana. Sasa wakati mchungaji aliniambia nikishiriki na yeye dunia itaisha, mimi nilijua ni ukweli.
Kweli.
Na sasa kitu ambaye nashangaa, the same same thing aliniambia ndio tena akaambia msichana wangu. Niko na msichana ako na 19 years, tena akashiriki na yeye. Tena msichana wangu ni mjamzito ya mchungaji Nicholas.
Guy, ati nini? Mwenye ako youth ako ujauzito wa mume wangu tena.
Mwenye ako youth. Nicholas. Na mimi nilifanya hivyo ndio dunia isiishe.
Hii ni mambo gani? Hizi ni aibu gani?
Hey.
Hizi ni aibu gani unanipea?
Juu naamini pastor.
Hizi ni
Nilikwambia mke
Juu amefanya
aibu gani?
wangu wewe tulia.
miujiza mingi kanisani.
Hizi ni aibu gani? Hizi ni aibu gani?
Nilikwambia wewe mke wangu tulia, tulia, tulia.
Hizi ni aibu gani? Nitapata tena nguvu ya
What?
Tulia.
kusimama mbele ya watu kwa kanisa.
Hebu kwanza nielewe kitu, mtoto wako na wewe mmeshiriki katika ngono na huyu
Hizi ni aibu gani?
Pastor Nicholas.
mtu.
Na mimi
Okay.
Haleluya.
nilishiriki na yeye kwa niaba ya dunia kufanya nini?
Haleluya.
Kuisha.
Kuisha.
Na sasa baadaye nasikia msichana wangu pia, nikajua basi ilikuwa ni uongo.
Wait, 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 Maureen. Maureen, ngoja. Mimi ni kama mama pasta wako. Kama alikuambia vitu kama hizi, kama ulikuwa mama mzuri, mbona ungekuja hata uniambie?
Mama mchungaji, si kwa ubaya.
Mbona ungenieleza?
Mimi naaminia mchungaji.
Mbona haungenieleza? Wewe pia si mzuri.
Naaminia mchungaji kwa ile miujiza yenye amekuwa.
Wewe pia si mama mzuri.
Hapana, si hivyo.
Wewe si mzuri.
Ngoja, ngoja mke wangu, ngoja,
Hapana.
Ile miujiza amekuwa
Mbona hukuja
ngoja, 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 ngoja,
akifanya.
kuniambia?
Mimi ni ile miujiza.
ngoja mke wangu.
Mzee simama pale kando.
Wacha nikae.
Usiniite mke wako wewe. Usiniite mke wako.
Ngoja,
Simama pale kando.
Miujiza.
ngoja, ngoja.
Usiniite mke wako.
Ngoja. Bwana Yesu naye asifiwe.
Umenikosea heshima sana. Usiniite mke wako. Mimi si mke wako tena.
Ngoja asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe nini? Na hizi ujinga zote unafanya, Bwana asifiwe gani?
Mungu naye ananena. Mungu alinena na Saulo, akaambia Saulo, nitakutumia.
Wewe hufai kuitwa mchungaji. Mama na mtoto unawapea mimba.
Ngoja, ngoja kidogo mama.
Haleluya. Haleluya.
Hebu tumuulize before Mungu anene na Saulo, hebu tujibu swali.
Akaambia
Umelala na huyu mama na mtoto wake?
huyu mama, wacha nikuelezee. Huyu mama Mungu alinituma nilale na yeye
Ndio dunia isiishe.
Mungu akakutuma ulale na yeye.
ndio dunia isiishe.
Na msichana wangu.
Okay.
Na nikaenda nikagundua Mungu naye akaniambia tena nikiwa kwa ndoto kuwa yenye amebeba si mwokozi.
Bwana naye apate sifa. Na Mungu akanena na mimi akaniambia kuwa niende nilale na mtoto wake.
Yaani bado tu unataja neno la Mungu hapa. Yaani kai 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 kai.
Mke wangu tulia, mke wangu we tulia. Niende nilale na mtoto wake, ndio huyo ndiye atabeba mwokozi. Hebu imagine,
Mtoto wa huyu ndiye anabeba mwokozi.
mtoto wake ndiye atabeba mwokozi.
Na yeye anabeba nini?
Kwa hivyo ni ukweli ujauzito wa msichana wangu ni yako.
Yeye yenye amebeba hiyo yako imelaaniwa.
Ha?
Hiyo yako imelaaniwa.
Mbona ukanikosea heshima hivyo?
Mimba yake imelaaniwa.
Hiyo
Mbona?
Aje mchungaji, na ni yako.
yake si mwokozi tena. Hiyo yake akizaa,
Ndio maana umekuwa ukienda makesha makesha makesha.
Hebu kidogo.
hiyo yake akizaa atakuwa shetani. Ndio Mungu akanitumia, akanipeleka kwa mtoto wake tena, ndio nizae naye mwokozi.
Mchungaji.
So wewe Mungu alikunenea uende kwa dada Maureen mkalala na yeye.
Haleluya, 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 haleluya,
Mungu tena akakunenea akakwambia huyu si mtakatifu, uende ulale na mtoto wake wa miaka 19 na mtapata mwokozi na yeye.
amen, haleluya.
Sasa mimba ambayo mtoto wa huyu ako nayo ndio mwokozi.
Mimi huku
Huyu ndio sasa mwokozi.
Na huyu amebeba nini mimba yake?
Huyu alikuwa amebeba mwokozi, lakini Mungu akakuja akaongea na mimi, akaniongelesha, akaniambia chenye huyu amebeba sio mwokozi, bali huyu atazaliwa akiwa shetani.
Mchungaji, nilikuwa nakuaminia lakini
So huyu amebeba shetani.
Sasa huyu amebeba shetani, itasumbua. Ngoja, wacha nikwambie, si eti umebeba shetani.
sasa nitafanya aje mchungaji?
Kuna vitu unaweza fanya, kuna vitu unaweza fanya.
Nitafanya aje mchungaji? Niambie nifanye. Mchungaji, nimekuamini, niambie.
Nicholas, hii ni nini
Ngoja mke wangu,
Nakuamini.
umenifanyia?
wewe ngoja niongee na Maureen.
Hii ni nini umenifanyia? Mimi nang'ang'ana na watoto kwa
Nakwanga nimekuamini.
Maureen amekuja kwa usaidizi, wacha niongee na yeye.
nyumba, wewe unaenda kupeana mimba kwa washirika. Nang'ang'ana na watoto kwa nyumba, unaenda kupeana. Ndio maana unaenda kesha zishi, mara umeenda kesha Kawangware, mara umeenda, yani kila mahali ni kesha, ni kesha, ni kesha.
Haleluya, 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 haleluya. Mke wangu wewe kitu hujui, mke wangu wewe kitu hujui ni moja, kitu hujui ni moja, kitu hujui ni moja.
Kumbe si kesha za ukweli. Kitu sijui nini. Usiniite mke wako, usiniite mke wako, usiniite mke wako, usiniite mke wako, usiniite mke wako mimi.
Unajua, ngoja. Hey Mungu, fanya miujiza saa hii.
Mimi si mke wako.
Unajua roho inakutumia hata na wewe.
Roho gani? Wacha hiyo ni roho gani?
Naona venye unafanya hivi roho inakutumia. Saa hii roho inakutumia vizuri.
Mimi si mke wako. Usiniite mke wako, usiniite mke wako.
Hata uko karibu, hata wewe uko karibu kutumwa mahali.
Hapana, usiniite mke wako, usiniite mke wako.
Roho inamtumia kufanya nini?
Haleluya. Roho itamtumia saa hii.
Roho gani?
Unajua mke wangu nilipomuoa, alipoingia kwa ndoa, alikuwa anaimba.
Roho gani?
Okay.
Wacha nikwambie, alikuwa anaimba kule kwa kwaya. Alafu roho alikuwa anamtumia kwa washirika, akiimba anaweza kuja kwambie kuna kitu inakutendekea.
Okay.
Unajua? Sasa mimi nilipoangalia, mimi na yeye ni kitu moja.
Moja.
Mimi Mungu ananitumia, yeye pia Mungu anamtumia.
Mungu mwenye najua hawezi kutuma kwenda kupeana mimba.
Ngoja mke wangu, hata saa hii
Mungu hawezi kutuma kupeana mimba kwa mshirika.
unajua Mungu venye anaongea.
Mungu hawezi. Mungu hutumana mtu kufanya mambo mazuri, si kupeana mimba.
Unajua venye Mungu huwa anaongea. Mungu naye venye alikuwa anakuongelesha wakati huku rudi chini, huyu alienda akapotea kwa macho zake Mungu.
Okay.
Ndio maana Mungu alimwacha.
Tukiona ulikuwa mchungaji mzuri, tukiona ulikuwa mchungaji wa kuaminika, ulipotelea wapi?
Alipozaa mtoto wake wa pili, akaacha na mambo ya kanisa. Haleluya. Sasa hawezi jua ni Mungu anaweza tuma mtu kufanya nini.
Sasa wewe ajui Mungu amekutuma huku ulale na mwanamke mwingine na mtoto wake pia uwapatie wote mimba.
Hawezi jua. Hawezi jua. Ni Mungu ndiye alinituma.
Mchungaji, nilikuwa nakuamini lakini umepoteza imani yangu kwako.
Ni Mungu ndiye alinituma.
Kulingana hata na Biblia,
Haleluya.
Ngoja kidogo.
vile nimesema Biblia, hakuna mahali niliona Mungu akitumana mtu aende afanye kitendo kama hicho.
Haleluya. Haleluya.
Kwa maandiko yote sijaiona maoni kama hayo ati Mungu ametuma mtu kwenda kupeana mimba.
Haleluya. Haleluya. Wacha nikwambie.
Hajawahi. Mungu akitumana ama akitoa, Mungu akisema kitu huwa anatumana mambo mazuri tu.
Haleluya. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie mke wangu. Hata unaona kwa Biblia kuna Uria. Mungu alitumia David kuona mke wa Uria akiwa mzuri.
Okay.
Sasa mimi Mungu alinitumia nikaona dada Maureen akiwa kitu mzuri.
Mungu ndiye anakutumia ama ni umalaya unakutuma?
Ili hiyo ni umungu.
Wewe ni umalaya ama ni Mungu? Usijaribu kutaja jina la Mungu kama ni umalaya unakutuma kwa washirika.
Hiyo ni umungu. Hebu wewe nikuulize venye tulipatana.
Mchungaji, nitafanya aje?
Usijaribu
Niambie.
Ngoja
kutumia neno la
Niambie
kwanza
Mungu kwa umalaya.
nitafanya aje?
dada Maureen, roho inanijaza, roho inanijaza na
Niambie mchungaji, nisaidie.
Raw my foot, raw my foot, raw my
Nisaidie.
ngoja, roho inanijaza na roho inaniambia nikwambie kitu.
foot. Hiyo ni roho gani? Roho ya umalaya, si roho ya Mungu hiyo.
Niambie mchungaji, nakuamini.
Ngoja mke wangu.
Hiyo ni roho ya umalaya.
Simama songe hivi. Mchungaji, nakuamini, niambie tufanye aje, nifanye aje?
Ngoja, ngoja nimalizane na huyu.
Na bado unamuita mchungaji, bado unamuita
Ngoja, ngoja, ngoja,
Mchungaji, mimi nakuaminia.
bado unamuita
ngoja mke wangu.
Nakuaminia,
Kuja, kuja, kuja,
mchungaji.
nakuaminia.
kuja.
Bado unamuita mchungaji.
Kuja, kuja. Ngoja, wacha nikwambie ukweli.
Bado unamuita mchungaji.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Uniambie, uniambie nini?
Wacha nikwambie mke wangu.
Uniambie nini?
Tulia.
Uniambie Uniambie nini?
Tulia, wewe tulia, wewe tulia.
Uniambie nini?
Simama hivi tukuone mzee.
Unajua Mungu anakuja.
Uniambie nini?
Kuja.
Mungu ananiambia.
Usijaribu kutaja jina mchungaji hapa. Huyu si mchungaji.
Mungu ananiambia, ngoja ngoja ngoja, mkuje hapa.
Usijaribu.
Wewe simama tu hapa na sina kuambia kitu.
Unaniambia nini?
Bwana Yesu naye apate sifa.
Ungeniambia kabla uende kupeana mimba.
Bwana wacha na kufuatana na Maureen.
Unaniambia nini saa hii? Kufuatana nini?
Wacha kufuatana na Maureen.
Ungeniambia kabla uende. Usiniambie saa hii.
Ngoja ngoja.
Ningoje nini?
Unajua hata wewe Mungu aliniambia mtoto wako mwenye ulibeba wa pili amekuwa muokozi, lakini Mungu huyo akaniambia kumbe wewe hujabeba muokozi.
Sina time ya kungoja saa hii.
Unanielewa? Ndiposa Mungu nikaenda nikaenda huko nikaomba, nikaomba.
Mimi hautanidanganya hapa, hautanidanganya. Hutanidanganya ndio kwe wewe, hautanidanganya.
Ngoja ngoja ngoja.
Hautanidanganya.
Bwana Yesu na asifiwe.
Mimi siwezi kubali mambo yako. Sasa hata ukisema Bwana Yesu, no, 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 no.
Mungu nakushukuru kwa kunipatia mke kama huyu ambaye
No, usiniite mke wako tafadhali, Nicholas.
Sasa ngoja.
Haleluya.
Usiniite mke wako.
Sandra, nataka nielewe huu bwana yako kidogo.
Haleluya. Haleluya.
Mzee, unasema ati roho inakunenea kuhusu maisha ya Maureen.
Hey.
Na ni kama Maureen wewe unamwamini kwani?
Mimi mchungaji namwamini, maana yake kuna vitu zimeshakuwa zikifanyika kwa kanisa
Amen.
Okay.
Haleluya.
makubwa makubwa.
Okay.
Haleluya.
Mchungaji amekuwa akitenda. Hata wakati aliniambia ati nishike mimba ndio dunia ishiishe, nilimwamini kwa maana ni mchungaji wa kutenda vitu, akisema kitu inafanyika, akitenda kitu inafanyika.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu napate sifa.
Sasa ndio maana nilimwamini.
Okay.
Na Maureen, vile unakuanga karibu na mimi.
Ngoja kwanza, hebu tulia mama. So wewe umemwamini alale hadi na mtoto wako?
Hapo kwa mtu wangu sikujua, mtu wangu nimejua, ndio nikajua ya kwamba haikuwa ni ukweli. Aliambia msichana wangu pia the same same thing ati asiposhiriki na dunia itaisha.
Itaisha.
Hapo ndio nikajua kumbe mchungaji alikuwa anataka kututumia.
Okay. Na wewe mchungaji unasema ni ufunuo gani wewe umepatiwa kuhusu maisha ya huyu mwanamke na mtoto wake?
Hapo ndio niliamini.
Mimi nilipoongea na Mungu jioni, Mungu alinipatia ufunuo kwamba nikienda nilale na huyu nitapata mwokozi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Tena si mchungaji, si dunia kuisha.
Amen.
Amen.
Unaona vile
Sasa
Ni mwokozi, si
unajikoroga? Unaona vile
ngoja
dunia kuisha.
unajikoroga?
ngoja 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 ngoja,
Unaona vile unajikoroga? Kumaanisha haya yote ni mambo ya uongo. Mara dunia kuisha, mara mwokozi. Hii ni uongo.
wewe ngoja ngoja, nyamaza nikwambie mke wangu, nyamaza nikwambie mke wangu.
Hata mwenyewe haujielewi, unajikoroga mwenyewe. Juu ni uongo. Uniambie nini? Uniambie nini?
Kaa dakika moja nikwambie kitu. Wacha niongee na dada. Huyu ni mshirika wetu, unamjua. Kutoka zamani alikuwa na mtoto mmoja, lakini Mungu naye amepata kumbariki tena. Wewe mbona usikuwe na furaha?
Furaha gani ukinifanyia mambo kama haya?
Mbona wewe usikuwe na furaha?
Furaha gani?
Sasa dada Maureen, tulia nimwambie.
Siwezi furahia kabisa.
Sasa dada Maureen, we kitu utafanya. Mungu alinena na mimi akaniambia umebeba mwokozi. Na nikarudi na Mungu akaniambia nimetenda jambo nzuri.
Na bado tu unataja jina la Mungu, la Mungu, la Mungu.
Ngoja, ngoja.
Nikamwambia Mungu asante kwa kutenda hiyo jambo nzuri. Mungu naye akanirudia kwa ndoto. Akaniambia ya kwamba kumbe wewe haujaubeba yule mwanao takatifu. Mungu naye akaniongelesha tena. Akaniambia kwa ndoto, enda kwa mtoto wake, hapo ndio utapata mwana mtakatifu.
Kwa nini mtoto wake ndiye anabeba mwana mtakatifu?
Mtoto wake ndiye anafaa bebe mwana mtakatifu.
Kwa sababu gani?
Haleluya, haleluya. Kwa sababu huyu damu yake ya kwao Mungu aliwabariki.
So mtoto wake kwa nini anabeba mtoto mtakatifu na huyu anabeba shetani?
Haleluya. Huyu hakutimiza vitu zote zenye zilikuwa zinatakikana na Mungu.
Okay.
Aliteleza. Sasa mtoto wake juu hakutenda kila kitu mbaya mbele ya Mungu. Hakuwahi tenda tendo la ndoa, hajawahi fanya, ni virgin.
Oh, ni virgin. Okay.
Na Mungu akaongea na mimi.
So wewe umelala na mtoto wa huyu na mtoto wa huyu hakukuwa amelala na mwanaume yoyote?
Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu alinituma hapo.
Okay.
Ndio maana Mungu akanituma hapo niende nilale na yeye ndio tupate mwana mtakatifu.
Pastor Nicholas.
Juu hakukuwa amefanya dhambi yoyote.
Okay. Sasa huyu mimba inaenda wapi? Mimba ya huyu mtoto ambaye unasema ni
Pastor, aki Pastor
Aki,
shetani?
Nicholas.
umeniaibisha, umeniaibisha, umeniaibisha.
Huyu hiyo mimba yake si eti si hiyo ni laana ikizaliwa.
Umeniaibisha, umeniaibisha. Umeniaibisha sana.
Ni laana ikizaliwa.
Isipokuwa akifanya 1 2 3 zingine zenye Mungu ananiambia saa hii nimwambie, anaweza kuwa.
Niambie pastor, nifanye aje?
Wacha nikwambie
Nifanye aje pastor?
Na bado unamuita pastor.
dadangu, wacha nikwambie,
Si ni pastor.
Nimesema usitaje jina pastor hapa.
Mungu naye
Pastor Nicholas,
Usitaje jina pastor
Mungu ananena na
nifanye aje?
hapa.
mimi.
Huyu si pastor.
Mke wangu wewe tulia.
Niambie mchungaji nifanye aje?
Usimuite pastor, usimuite mchungaji.
Niambie.
Ngoja mke wangu, ngoja
Bado mnaitana hapa dada na
Niambie nifanye
mke
mchungaji.
aje?
wangu, ngoja.
Bado wewe usiniite mke wako.
Kaa hapa.
Niambie mchungaji.
We simama hapa, simama hapa nikwambie.
Hakuna, sikai chini, sikai, sisimami.
Nifanye aje mchungaji?
Simama hapo.
Usimuite mchungaji.
Haleluya. We fanya hivi, wachana mke wangu. We fanya hivi. Wewe enda utafute nywele ya maiti. Mungu naye apewe sifa.
Kwa nini watafute nywele ya maiti?
Mungu. Kwa sababu wao maiti ndio mashetani, ndio walitumana.
Okay.
Haleluya. Sasa akileta hiyo nywele kumaanisha kuna kitu tutapeleka kwa madhabahu ili hizo vitu zitoke zote.
Sasa mchungaji, nitapata wapi?
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio mtoto wangu akuwe sawa.
Ndio mtoto wako akuwe sawa, lakini si hiyo peke yake.
Ha?
Hiyo si peke yake. Lazima uende utafute miti uliokuwa katikati ya mto.
Hizo nywele za maiti ziko kwa maandiko, nywele za maiti ziko kwa maandiko.
Haleluya, haleluya,
Ama hizi umetoa wapi?
Katikati ya mto kuna miti.
haleluya. Katikati ya mto utapata miti imemea kidogo hivi.
Hizi umetoa wapi? Ni kulingana vile najua neno, hizo vitu nasema hazi exist.
Mke wangu wewe, hata Mungu akiongea na mimi wewe utaki, wewe uwezi, wewe uelewi.
Mimi siwezi kubali, siwezi kubali, siwezi kubali. No, siwezi kubali. Hiyo si maandiko, nywele ya maiti. Hiyo si maandiko.
Mungu
Naona kama uchungaji umekutoka kabisa.
Maureen, unajua mke wangu vizuri venye alikuwa anapenda Mungu, siku hizi amerudi, yeye
Sasa ni shetani anakutumia na si Mungu. Sasa hii si Mungu anakutumia, ni shetani.
Mchungaji,
ni mtenda dhambi.
Wewe ndio umerudi kutenda
mimi niambie nitafanya nini?
Haleluya.
dhambi. Juu mimi no, wewe ndio unatenda dhambi.
Wewe ndio umerudi kutenda dhambi.
Unapeana mimba kwa washirika.
Wewe siku hizi, wewe siku hizi, wewe si ngoja.
Unapeana mimba kwa washirika na unajiita mchungaji.
Mungu, komea mapepo, kemea mapepo, kemea mapepo, kemea mapepo.
Mapepo gani? Wewe ndio uko na mapepo. Wewe ndio uko na mapepo. Wewe ndio uko na mapepo. Mimi sina mapepo, ni wewe.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya nini? Na hata una aibu kusema haleluya. Ati haleluya, haleluya vitu gani?
Mungu anatuambia kuwa mke wa pasta hawezi pigana na pasta, mbali Mungu huyo ndiye anatumana mke wake ajazwe na satani ili akuja apigane na yeye akiwa amenena kitu nzuri.
God will punish you. Juu unaita jina lake na unadanganya hapa. Mungu anatumana nini?
Okay. So huyu ameingiliwa na shetani.
Wanawake, haleluya, huyo ameingiliwa na setani,
Mashetani, wewe ndio umeingiliwa.
Ndio unakemea.
Mimi sina shetani.
ndio nakemea hiyo shetani.
Wewe ndio uko na mashetani. Unafaa ukemea mashetani ya umalaya, wewe ndio uko nayo.
Haleluya, haleluya.
Mashetani ya umalaya uko nayo.
Huyu haezi jua kuwa bwanake ni mtakatifu wa watakatifu.
Usilie hapa wewe. Mkipeana mimba hukulia.
Ngoja wachana, waja kuja
Nywele ya
Mkipeana
nikwambie,
maiti nitatoa
mimba
kuja,
wapi? Sasa nywele ya maiti
hukulia. Sijui
kuja,
nitatoa
unalia nini hapa.
kuja,
wapi?
Usilie.
kuja, kuja.
Mkipeana mimba hukulia.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hukulia. Sasa usikuje kulia hapa. Sijui unalia nini.
Ngoja, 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 ngoja.
Nywele ya maiti nitatoa wapi?
Sijui unalia nini.
Sasa hebu tusikie Maureen, hebu
Ngoja.
Sijui unalia nini.
nikuulize.
Haleluya.
Kwani huyu mtu amekufanyia nini? Kwa nini unakaa ni kama yuko okay?
Haleluya.
Kwa nini unauliza ati aje?
Haleluya.
Ameniambia nitafute nywele ya maiti na mti
Yes.
Haleluya.
ambaye imemea katikati ya maji. Sasa mimi nitatoa wapi nywele ya maiti?
Yes.
Haleluya.
Kwa nini hautaki kujiuliza why he is telling you to look for those things?
Ameniambia ndio mtoto wangu akuwe sawa.
Kwani wewe unataka kupata mtoto wa huyu mtu? Na si wewe umesema uko na mzee?
Na sasa nitafanya aje? Na siwezi toa.
Mzee wako anajua uko na mimba.
Kwanza mzee wako nitamwambia.
Mzee wangu hajui kama niko na mimba.
Si pia ni mshirika pale, nitamwambia. Nikitoka tu hapo naenda kwa mume wako.
Aki mama mchungaji usimwambie.
Na lazima hata hiyo ndoa kama ni kuharibika wacha iharibike.
Aki dada Sandra, aki usimwambie.
Wacha iharibike.
Ngoja.
Usimwambie, aki usimwambie.
Nitaambia mume wako, nitamwambia.
Aki tafadhali usiambie mume wangu dada
Ngoja, Maureen.
Nitamwambia majirani
Sandra.
Maureen, ngoja,
Tafadhali
zako wote.
ngoja.
usimwambie.
Lazima
Ngoja.
Aki ongea.
atajua.
Mke wangu amejazwa na
Atajua.
Aki
mashetani.
Lazima atajua.
mchungaji ongea naye asiambie mume wangu.
Siku hizi amejazwa na ngoja
Atajua.
Ongea naye asiambie mume
nitamuombea.
Namwambia uko na
wangu.
Ngoja
mimba
Aki akijua
nitamuombea.
na mtoto wako ako na mimba.
nitafukuzwa.
Haleluya.
Uko na mimba na mtoto wako ako na mimba na ni mtu mmoja huyu mwenye anajiita.
Ngoja mke wangu, wacha nikwambie kitu.
Usiniite mke wako.
Wewe pia
Aki mama pastor
Mimi si mke wako.
wewe
Mimi si mke wako.
usimwambie mama pastor, mama pastor.
Usiniite mke wako.
ngoja, ngoja. Wewe pia siku hizi rudingi chini.
Mzee, penduka hivi. Penduka hivi tukuone.
Nirudi chini nini ukifanya vitu kama hizi zote nirudi chini aje?
Rudi chini, wewe pia rudi chini.
Siwezi rudi chini.
Tafadhali dada yangu.
Ngoja, wacha kumwomba mshamani.
Hapana, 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 hapana.
Mungu ndio unafaa ushukuru.
Hapana.
Kwa nini?
Ungekuwa mtu mzuri, ungekuja
Ngoja.
Nashukuru Mungu kwa nini sasa mimi nitatoa wapi nywele ya
uniambie kabla.
Unafaa ushukuru Mungu.
maiti? Nitatoa wapi nywele ya maiti?
Ngoja, wacha nikwambie siri. Unajua ukipata hizo bidhaa zenye Mungu amenena nikwambie, upate saa hii.
Sijaona kwa Biblia mali mchungaji ameitisha nywele za maiti.
Ngoja mke wangu, wewe roho ya Mungu ishakuacha.
Nywele za maiti huwa zinatumika na waganga, si wachungaji, si no.
Wewe roho ya Mungu ishakuacha.
Pastor ambaye naomba Mungu hawezi itisha nywele za maiti.
Ukipata hizo bidhaa na ulete kwa madhabahu zangu, mimi ndio najua nitakubadilisha.
Ukiitisha nywele za maiti wewe ni mchawi.
Sasa niulize, anahitaji kuleta nini ingine?
Anahitaji kuchinja ng'ombe 10 ili watu wakule, ili damu itiririke.
Mchungaji, ng'ombe 10.
Maana shetani anapenda damu, na akisikia damu imetiririka atatoka mwenyewe.
Okay.
Sasa bwanako hatajua,
Okay.
Bwanake atajua juu mimi ndo nitamwambia.
bwanako hatajua.
Mimi ndo nitamwambia mimi mwenyewe.
We, hebu nikwambie huyu mke wangu sijui ya.
Hakuna vile atakosa kujua. Sikiza, nikitoka hapa saa hii ni kwake naenda.
Ngoja.
Unajua utaanza aje?
Ni kwake naenda.
Utaanza aje?
Ni kwake ndio naenda. Ni kwake ndio nikitoka hapa immediately, nikitoka hapa naenda kwake kukutana na mume wake.
Utaanza aje? Utaanza aje? Utaenda hapo uanze aje?
Naenda kumwambia kila kitu.
Mama mchungaji tafadhali.
Wacha niongee na wewe kama mtu wa familia sasa.
Lazima bwana no. Lazima bwana yake leo ajue Maureen ako na mimba.
Ngoja. Tangu nikuoe.
Yes.
Mimba yako wewe mwenye unajiita Pastor Nicholas na mtoto wake ambaye ni ako kwa youth kwa kanisa letu pia ako na mimba na ni mimba yako.
Tangu nikuoe. Haleluya.
Lazima ajue leo. Mimi mwenyewe nitamwambia.
Haleluya.
Hii leo mume wako atajua hii story.
So huyu mzee wako anadanganya watu.
Nitamwambia. Nitamwambia juu wewe kabla ulale na huyo haukuniambia.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Si unakuanga na mimi church. Ungekuja uniambie kuna mambo mume wako alisema ameonyeshwa na Mungu.
Usiambie mzee wangu tafadhali.
Ungeniambia mimi ningejua vile
Usimwambie tafadhali.
Ngoja, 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 wacha niwaambie kitu.
nakuadvise. Lakini wewe
Naomba mama mchungaji, naomba unisamee.
Mungu ananena na mimi, Mungu ananena na mimi.
mliamua kufanya kisiri.
Nataka muamini.
Mimi nilifanya hivyo ndo dunia isiishe.
Nataka muamini.
Sasa aliniambia dunia itaisha.
Nataka
Isiishe nini?
Nilifanya hivyo ndo nisamee.
Nyinyi ndio mnasimamisha dunia.
ngoja.
Nyinyi ndio mnasimamisha dunia.
Nisamee, usiambie mzee wangu.
Nataka muamini.
Usiambie mzee wangu, nisamee.
Ungekuja uniambie hiyo siku alikwambia ameonyeshwa, ungeniambia
Nisamee.
Wacha nikwambie Maureen.
labda tungeongea tuelewane. Saa hii hakuna kitu tutaelewana na wewe.
Mke wangu nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Hakuna kitu tutaelewana na wewe.
Kando, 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 kando.
Hakuna kitu tutaelewana.
Nyamaza.
Hakuna. Lazima mume wako ajue hii story.
Wacha nikwambie Maureen, wacha nikwambie Maureen.
Leo nikitoka hapa
Unajua huyu mke wangu Maureen, ngoja, ngoja.
Mume wangu hii maneno tafadhali, usimwambie tafadhali. Mama mchungaji usimwambie.
Mungu atakusaidia.
Nitamwambia.
Kwa nini ngoja, kwa nini hautaki mume wako aambiwe?
Mume wangu sitaki ambiwe manake
Kwa sababu unajua kitu umefanya ni makosa.
niko na huyo mtoto mmoja, huyo msichana mmoja huyo ako na 19 years.
Okay.
Na nimekaa sana sijaishika ujauzito na mume wangu.
Sasa ulitaka huyu ndiye akupee mimba ya pili, si ndio?
Mpaka mimi nilifanya hivyo ndio dunia isiishe.
Hii ndio ulitaka ya pili, si ndio?
Ngoja mke wangu.
Sasa akisikia ni ya mchungaji, naye pia anakuanga maaminia mchungaji sana.
Mchungaji nini?
Haleluya.
Okay.
Italeta mambo, juu pia ni mshirika hapo na anakuanga maaminia mchungaji kabisa.
Haleluya.
Kama ameaminia mchungaji, si basi ataelewa mchungaji alisema ulale na yeye ndo dunia isiishe.
Na hata nataka amini.
Na sasa na msichana wangu pia.
Sasa si wewe uta explainia mzee wako?
Hizi ni aibu gani mmeleta kwa kanisa?
Hai Mungu.
Hizi ni aibu gani?
Mungu naye upate sifa.
Hataelewa, atanifukuza.
Hizi ni aibu gani?
Sasa what is going to happen?
Hizi ni aibu gani?
Kwa sababu mchungaji anasema mtoto wako amebeba mimba ya mtakatifu. Do you believe those things that he's saying?
Mtakatifu my foot.
Mimi sasa siamini mchungaji.
Akose kuamini mbona?
Mtakatifu my foot.
Ngoja mke wangu, we ujui.
Na sasa sijui nitatoa pia nywele ya maiti tena, ameniambia nitafute ndio nikuwe sawa.
Na amesema uchinje ng'ombe sijui 10.
Mimi sijui nitazitoa wapi.
Because you are saying unrealistic things. Mungu anaongeanga hivyo kweli?
Mungu naye huyo ndio Mungu mwenye namtumikia.
Okay. Huyo ndio Mungu ambaye wewe unamtumikia.
Ndio mimi namtumikia, si Mungu wa huyu,
Yaani bado
Okay.
si Mungu wa mke wangu.
tu, yani bado
Okay.
Unaona Mungu wa mke wangu anajua venye aliipata.
uko na courage tu ya kutaja Mungu, Mungu, Mungu. Kwani Mungu ni wangapi? Mungu ni wangapi?
Ngoja wacha nikwambie mke wangu.
Unasema Mungu wangu, Mungu wa mke wangu.
We ulipata Mungu wako aje?
Hai mchungaji.
We ulipata Mungu wako aje? Hebu nipigie, hebu niambie story venye ulipata.
Mungu wangu, Mungu wa mke wangu. Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja.
We wako ni mgani?
Na kama unaamini Mungu wa ukweli, huwezi peana mimba kwa mshirika.
Ngoja.
Huwezi peana mimba kwa mshirika.
Unaniambia wewe huyo Mungu wako mwenye ulipata ni wa uongo.
So wewe mchungaji, ngoja nimuulize, wewe una make prophecies?
Mimi tena kabisa. Na Mungu akinena na mimi nikuje nikwambie kitu, hiyo ni ukweli.
Sasa mchungaji.
Okay. Mungu amenena na wewe uniambie kitu chochote siku ya leo?
Haleluya. Mungu ananiambia nikuongeleshe kwa roho upate utukufu wake, ndio utapata urithi wa mali.
Okay.
Mungu ananiambia hata ni Bwana sifiwe araga shakata Mungu naye nina upate kupewa sifa, maana wewe ndio ustahili.
We, usijaribu kutupima hapa. Usitupime hapa wewe. Usijaribu kutupima hapa. Ni nini hizi unaongea?
Haleluya, haleluya.
Na hizi vitu zote umefanya bado unajifanya hapa unaongea.
Mke wangu mtu.
Ati una speak in tongues.
Unaona, hii ndio Mungu, hiyo ndio maana Mungu aliacha mke wangu.
Mungu mgani?
Okay.
Maana ukiwa na yeye kwa shirika na utaje Mungu bariki nani, Mungu bariki huyu, Mungu bariki huyu, anaweza simama akuja kuulize, kwani hao ni mafamilia wake?
Una speak in tongues after kupeana mimba.
Ni mwenye wivu huyu.
Kitu ilifanya
Ni mwenye wivu huyu.
Okay.
Huyu mke wangu ni mwenye wivu.
Hataki kusikia ukinena mambo ya Mungu.
Hataki. Hataki.
Okay.
Hata uombe Mungu na uambie Mungu, Mungu, Mungu saidia Maureen pale alipo upate kumjaza.
mimi siwezi amini prophecy yako hata siku moja.
Anakuja na kuuliza, kwani huu Maureen unashiriki naye?
Kuna kitu unafanya siwezi amini yale mambo yameprophesy.
Na kama ushiriki naye na unamuombea na ako mbali, mbona usiniombee na mimi ni mke wako? Huyu amechukuliwa na shetani, huyu hayuko.
Okay. Na sasa unamkomboa aje kutoka kwa minyororo ya shetani?
Ndio maana hii nataka confess.
Okay.
Kuna dhambi Mungu ananiambia anatenda na hataki kuconfess.
Mke wako na hataki kuconfess.
Hataki kuconfess.
Okay.
Sasa hebu muulize, hakumbi akwambie ni dhambi gani anatendanga kama akiwa peke yake.
No.
Unatendanga dhambi gani Sandra ukiwa peke yako?
Haleluya. Haleluya.
Hakuna dhambi natendanga peke yangu na WANJIKU, wait nikwambie.
Haleluya.
Kuna kitu inafanya siwezi amini prophecy ya huyu mwenye anajiita pastor.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Kuna siku alikuja akaniambia Mungu amemuonyesha ya kwamba by next week before hata weekend ifike nitakuwa na drive gari. Zimepita saa hii miaka 2.
Haleluya.
Haujaona gari.
Sijawahi ona gari na napandanga tu kwa barabara zile matatu.
Yeah.
Na aliniambia next week before weekend ifike utakuwa na drive gari yako.
Yeah. Lakini haija happen hadi wa leo.
Imagine mpaka haijawahi happen. Aya, alafu kuna kazini yangu mwingine anakuanga barren.
Kuna sababu.
Okay.
Ametafuta mtoto for like 20 years, hajawahi pata mtoto.
Haleluya.
Huyu akaprophesy ati next year by mwezi wa 6 atakuwa na mtoto wake mpaka wa leo.
Hajapata.
Sasa atakuja kunidanganya hapa ati sijui Mungu alimwambia nini.
Haleluya. Haleluya. Ngoja wacha nikwambie, huyu mke wangu anakosa kuamini.
Mbona zangu zenye ulisema haziku happen? Mbona haziku happen?
Wewe uliko utofauti ya huyu mke wangu.
Mbona sikupata hiyo gari? Mbona kazini yangu hakupata mtoto?
Ngoja.
No, prophecy yako ni ya uongo.
Shetani anakuongelesha na unajua nini?
Si shetani, si shetani, si shetani.
Shetani anaongea kwa tumbo yako. Huyo shetani tunataka tumkemee leo na atoke.
Si shetani. Unaona kama ningepata hiyo gari na kama hiyo kazini yangu angepata mtoto, hii mambo unasema hapa labda ungemconvince.
Biblia inasema kwamba usitafute ya ulimwengu, wewe tafuta ya kwake Bwana
Lakini sasa hii siwezi kubali, siwezi. Siwezi.
Kweli.
na utapata utukufu na Mungu naye atakujazia zake.
Yes.
Ndiyo maana Mungu alinena na mimi nikiwa kwangu nalala kwa kiti, usingizi kidogo ikanipeleka, akakuja akaniambia unataka kununulia mke wako gari. Mke wako ukimnunulia gari hautamuona kwa nyumba. Nani anaweza kosa mke?
Okay.
Hata kama mimi ni pastor lazima nikae na mke wangu.
WANJIKU, wacha nikwambie.
So ndo maana hukuinunua.
Haleluya. Niko na hiyo pesa kwa bank, lakini siwezi enda nikamnunulia gari.
Yes. Kweli.
Huyu atapotea.
Okay.
Unaona huyu brother yake mwenye anakuambia ati nilienda nikamwambia anafaa apate mtoto na mke wake.
Kazi ni yake.
Hii haikukosekana.
Okay.
Huyo mtoto anaweza pata, lakini alikana huyo brother yake akampeleka kwa mtumishi mwingine
Ati uko na pesa gani kwa bank? Ati uko na pesa gani kwa bank?
Okay.
akamwombea, wakachukua pesa zangu zote.
Okay.
Ati
Sijamsamea. Ndio maana aamini kuwa naweza fanyia Maureen vitu zenye Mungu ameniambia nimfanyie.
usijaribu kusema hapa mambo ya uongo. Usijaribu kusema mambo ya uongo ndio kuwa na safer side.
Sasa mimi niko na swali, ni vizuri umesema na Maureen hapa ametuambia ni ukweli. Wewe ukiprofesai, tusonge hivi kidogo, ukiprofesai kanisani mambo inatendeka, sivyo? Ndo unasema na ukasema ameprofesai vitu mingi zikifanyikanga, kwa hivyo wewe unamwamini.
Ni hivyo.
Sasa ako na mimba ambayo unasema ni mimba ya shetani. Hii mimba anailea azae shetani ama what is going to happen to the pregnancy?
Haleluya.
Usijaribu kusema haleluya hapa.
Haleluya.
Mimi hizo mimba zenyu za shetani za Mungu, mimi sitaki kusikia.
Haleluya. Haleluya.
Hebu
Na kuanzia
Wewe
tuambie,
leo usiniite mke wako.
ngoja.
mimba ya shetani inafanyika nini?
Sitaki kujua. Mimba za
Ngoja, ngoja.
Nitafanya aje mchungaji?
shetani, mwende huko na hizo mimba zenyu za shetani.
Ngoja. Unaona shetani mkubwa hataki niongee.
Okay.
Shetani mkubwa ni wewe.
Juu anajua yeye pia ako na share hapo.
Shetani mkubwa ni mwenye anapeana mimba kwa mashetani wenzake.
Ngoja, ngoja. Unajua hao watu wenye waliongeleshwa na nyoka. Ni hivi ndio wako.
Nyoka mkubwa ni wewe.
Haleluya. Wacha niongee na mwenye ameokoka.
Ameokoka nini?
Ameokoka.
Ameokoka na kubali kulala na mchungaji.
Haleluya. Ndio maana anatafuta uhai wa kesho.
Hakuna wokovu hapo. Hakuna. Hakuna. Hakuna wokovu hapo. Hakuna, hakuna wokovu.
Anatafuta uhai wa kesho.
Uhai gani?
Ameokoka.
Uhai wa
Sasa huyu atazaa shetani.
Huyu kama amefanya kuna vitu anafaa afanye.
watu mmeokoka aje?
Na akifanya, ngoja.
Unajiita mchungaji na unapeana mimba za mashetani.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Chukua huu mke wangu uende mfungie mahali nikuelezee kitu.
Nifungiwe wapi?
Ngoja, we shetani imekujaza. Sasa kuna vitu anafaa afanye. Na akifanya hizo vitu Mungu atakuwa amekuwa upande wake. Lakini wacha nikwambie venye hii kitu itatendeka.
Kweli?
Akileta hiyo nywele ya maiti na alete damu, Mungu atafanya zake.
Hizo zote ni ushetani.
Ngoja.
Hizo zote ni ushetani. Wewe ni shetani mkubwa, ndio maana unapeana mimba hata watoto ni mashetani.
Mungu atatoa hiyo mimba yake na huyo shetani atazaliwa.
Huyo shetani, huyo shetani huyo ndio babake, kumaanisha wewe pia ni shetani.
Okay. Okay.
Ngoja.
Shetani mkubwa wewe.
Atatoa hiyo mimba yake
Unapeana mimba inakuwa shetani.
Itatoka.
na huo mtoto atazaliwa.
Hiyo Mungu atatoa hiyo mimba yake.
Mungu mgani atatoa?
Mungu ananiongelesha hata saa hii akileta hizo vitu na tufanye saa hii.
Mungu mgani anakuongelesha? Mungu mgani anakuongelesha?
Mke wangu wewe tulia, wewe hujui.
Mungu mgani anakuongelesha?
Wewe hujui.
Umeniangusha sana, umeniaibisha.
Ngoja, wewe hujui.
Umeniaibisha, umeangusha kanisa, umeharibu kila kitu, umeharibu kila kitu.
Haleluya, haleluya. Wanawake ni hivi.
Nicholas, umeharibu kila kitu.
Wanawake wanakuanga hivi.
Umeangusha kanisa na umeniaibisha.
Hakuna mwanamke mwenye anaweza jua kitu mzuri na kitu mbaya.
Mimi sasa hata si hey guys.
Wanawake wanakuanga hivi yote.
Okay.
Hakuna mwanamke mzuri isipokuwa tu ni huyu mwenye alikubali kutafuta Bwana na
Huyu.
Na unasema tu isipokuwa ni huyu.
macho yake yote.
Okay.
Huyu alikubali kutafuta Bwana Na akatafuta Bwana na machozi na anakuja kwa kesha. Sasa mtoto wake ako na mwokozi.
Okay.
Na yeye ndiye alikuwa anafaa apate mwokozi, lakini hakutimiza.
Yes.
Hata hauna aibu.
Hakufika hata pale kwa watu wa Israeli.
Hauna aibu ukijieleza hapa. Hauna aibu kabisa.
Musa alipokuwa na watu wa Israeli hakufika kule Mungu alipowaambia wafike.
Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ndiposa huyu pia hakufika, hakutimiza.
Usitaje jina la Bwana hapa.
Kwa nini?
Kweli.
Aliteleza kwa lugha yake, aliteleza kwa vitu zenye aliambiwa lazima afanye. Ya kwanza alikuwa ameambiwa kwanza akuwe akiomba Mungu akizungusha moto, akizunguka moto hivi, aombe Mungu mara 7, ndiyo Mungu atamweka na ampe kitu mzuri abebe.
Okay. Okay. Yes.
Yeye naye anazungukanga saa yenye anataka.
Okay.
Na Mungu ananiambia hata nikisimama hapa kuwa yeye anaombanga Mungu akitaka.
Wewe unaombanga Mungu ukitaka?
Wanjiku.
Mimi nilikuwanga naomba Mungu.
Okay.
Lakini tangu wakati nilisikia mchungaji Nicholas amepea mpaka msichana wangu mimba, imani yangu iliisha.
Okay.
Juu imani yangu ilikuwa kwa Pastor Nicholas, kusema kweli, ilikuwa hata akisema akinena jambo kwa nyumba yangu inatendeka. Akiniambia hata dada enda ufanye hivi nafanya hivyo. Na ndio maana wakati aliniambia tu nishiriki na dunia isiishe, na ile uaminifu nilikuwa nayo kwake ilibidi nifanye hivyo.
Kweli.
Lakini wakati nilisikia mpaka msichana wangu pia aliambia tu the same same thing, nikajua mchungaji basi alikuwa anataka kututumia. Hapo ndio imani yangu iliisha, nikakuwa sasa hata kuomba Mungu.
Ni vitu gani hizo alikuwa na profesai kwa nyumba yako kitambo ambazo zilikuwa zinatendeka?
Okay, kuna wakati hata kabla mzee wangu akuje kanisani alikuwanga anakunywa pombe, alikuwa mlevi.
Okay.
Mchungaji Nicholas akakuja akaniombea, akaniambia by next week mzee ataacha pombe na atakuja kanisani. Na kusema ukweli, hiyo wiki on Thursday mzee alikuja akaniambia Sunday tunaenda naye kanisani, na tulikuja naye kanisani mpaka wale hawajai kunywa pombe.
Haleluya.
Okay.
Na nikaamini mchungaji.
Haleluya.
Haya, kuna wakati akatoka akaniambia anaenda kazi miezi 2 ndio sasa nishiriki na Pastor Nicholas.
Haleluya.
Mzee alikuwa ameenda kazi, kumbe alikuwa ameoa na huko majengo. Sasa mchungaji Nicholas venye tulishiriki na hiyo siku na akaniambia mzee atarudi, na mzee akarudi.
So mzee alikuwa ameenda ati kuoa.
Alikuwa ameoa
Ameoa mtu mwingine.
Haleluya.
mwanamke mwingine na familia yake na akatoroka akaenda akaoa.
Ameachana na familia yake. Okay.
Sasa wakati mchungaji alikuja na akanisaidia kwa maombi na akaniambia mzee atarudi, mzee alirudi.
Okay.
Sasa nilikuwa nimemwamini kabisa.
Na wewe niulize mahusiano yako na huyu mchungaji, kwa sababu unaniambia umeshiriki nao kwa muda na ni kama unamwamini sana.
Haleluya.
Kushirikiana na yeye kingono ama kimapenzi ni ya saizi ama ni kitu ambayo pia amekuwa akikwambia mnafanya hata hapo nyuma?
Ni ya saa hizi wakati aliniambia tushirikiane ndio dunia isiishe.
Okay. Na hapo awali?
Hapo awali ilikuanga tu tulikuwa tumeheshimiana tu kama mshirika na mchungaji. Hata alikuwa anakujanga kwangu hata saa zingine mchana analala tu hapo kwa kiti tu kama anapumzika tu hapo, mimi nikijua tu ni
Yaani alikuwa anakuja kwako kupumzika kwa kiti.
wakati mzee yuko. Mimi nilikuwa najua ni mchungaji, ni mchungaji.
Wakati mzee yuko anakuja kwako kupumzika. Hii tabia mlianza kitambo, kumbe si juzi.
Haleluya.
Anakuja na mbona akuje kama mzee yuko?
Haleluya.
Walai leo mume wako anajua hii mambo kila kitu
Ngoja wacha
Sandra, usimwambie
nitamwambia.
nikwambie.
tafadhali.
Ngoja wacha nikwambie.
Usimwambie.
Nitamwambia. Hii ni mambo mlianza kitambo na mimi hujaniambia.
Wacha nikwambie.
Kweli.
Wacha niongee.
Ulikuwa unaenda kwake unapumzika kwa sofa.
Kwa nini unaenda kupumzika kwake kama mzee wake hayuko?
Ngoja. Saa
Ni Mungu alikuonyesha uende ulale kama mume wake hayuko.
zingine Mungu anaweza kukutumia. Na ukienda kwa boma yako unaweza kosa amani na kuongea na Mungu. Na juu huyu ameamini na mke wangu hajaamini, sasa najua nikienda kwa huyu Mungu atazidi kunitumia.
Okay.
Unanielewa? So nikienda kwa huyu napata huyu ameamini. Na mke wangu aliamini huko nyuma, lakini tangu azae watoto wawili
Hizo miaka zote tumekuwa pamoja na wewe.
Amekosa kuamini.
amekosa kuamini.
Hizo miaka zote kanisani mimi ni mke
Okay.
Wacha nikwambie shida yako penye iko.
wa mchungaji. Sasa unasema vile mimi siamini.
Wacha nikwambie penye shida yako iko. Sasa aliamini mke wangu nyuma, lakini akizaa kuamini iliisha. Sasa
Hakusikilizi, anakupigia kelele,
ananipi.
After kunipea profesi za uongo, hizo profesi
amejazwa na shetani.
Nilikwambia huko nyuma kuwa ukiomba na uombe mtu anakuja na kuambia mbona usiombe hapa tu?
za uongo.
Mbona unaombea wengine? Mara uombe Rose, mara uombe nani?
Wanjiku.
Na wenye unawaombea tu ni wamama wa shirika. Nikamwambia wamama wa shirika ndio wako na shida, kwa sababu Kuna wengine mabwana zao wamekufa, kuna wengine hawana kazi, kuna wengine wanakuja tu kwako, pastor, niombee mtoto wangu amegonjeka.
Okay.
So lazima umention na uombe. Haleluya. Alafu ukishaomba hivyo unaamka ukule. Ukimuuliza iko wapi chakula yenye ulishaweka kwa meza, anakwambia enda ukule kwa wao. Ndio maana nilikuwa naenda kwa huyu
So huyu alikuwa hadi anakuandalia meza.
hivyo.
Okay.
Yaani hizi vitu mlianza kitambo, Maureen.
Ngoja, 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 sijamaliza.
Mchungaji si mchungaji mimi alikuwa anakuja anatengeneza
Mlianza kitambo.
Sijamaliza,
Ulikuwa hadi
mpaka lunch
sijamaliza. Ngoja, ngoja.
unampikia.
tunakula na yeye.
Ulikuwa hadi unampikia.
Haleluya, haleluya.
Mtumishi wa Mungu hawezi toka kwa nyumba
Hizi
Haleluya nini?
njaa, sio si
ni roho, hizi ni roho.
Ulikuwa unaenda hadi
baraka.
Okay.
unapikiwa.
Sasa mimi nilikuwa natafuta baraka. Mchungaji mimi akikuja tushinde naye tukunywe breakfast, lunch,
Unampikia akimaliza analala kwa sofa hapo.
Haleluya, haleluya, haleluya,
tunene mambo ya Mungu, apumzike kidogo, mimi nikifanya shughuli yangu. Mimi sikuwa najua kama kuna nia ingine.
Okay.
Hii nia ingine imekuja hii dunia ikiisha.
Baraka gani zenye unamruhusu akuje saa yenye mume wako hayuko, umpikie chakula na alale relax kwa sofa?
haleluya.
Hiyo ni baraka gani?
Sasa mimi singeweza kufukuza mchungaji, maana yake ni baraka.
Hiyo ni baraka gani? Hiyo ni umalaya, usiseme baraka, hiyo ni umalaya. Umalaya.
Hiyo si umalaya.
Nini umalaya? Hiyo ni umalaya.
Mke wangu we tulia, we ujui, utaharibu.
Na Wanjiku, kitu nilikuanga na imani sana na huyu mume wangu
Jirani watasikia. Salimia kwanza majirani zako wanapita.
Yeah.
tukianza kuishi juu alikuwa mchungaji, nilikuwa namwamini sana.
Haleluya,
So hata kesha alikuwa akienda kesha, tulikuwa tunaenda na yeye.
haleluya,
Alikuwa anataka tuende na yeye hata kama ni mbali, tulikuwa tunaenda sote kesha. Lakini kuna wakati ulifika, hata nikijaribu tu kumwambia leo sitaenda na wewe kesha, alikuwa anakataa kabisa kabisa.
haleluya,
Anasema mimi nibaki nichunge watoto. Yaani ananipea tu my excuses. Hapo
Yeah.
haleluya,
nakubali niende na yeye kesha. Na hizo kesha unasikia sijui ni wapi wapi. Hata zile kanisa sijui. Kesha yenyewe mtu anatoka kwa nyumba saa 11 jioni, utamwona kesho saa 11 jioni tena. Hiyo ni kesha gani?
So hata halali kwako.
Na akirudi ni mkali tu kwa nyumba, ni mkali.
haleluya,
Sio kitu yenye ilikuja ikaniua roho kabisa. Kuna siku alikuwa ametoka hiyo yenye anaita kesha.
Yes.
Sasa kuna siku aliweka simu hapo ilikuwa ina charge. Na mimi nilikuwa tu hapo pia round penye simu ilikuwa ina charge kwa meza. Nikaona message imeingia. Si message ikiingia kuna vile unaweza soma na hapo juu. Nikaona message imeingia. Msichana alikuwa anaitwa Shiro. Amesema ati I really enjoyed yesterday night. Nikashindwa I really, na hata kumuita sijui eti pastor ama nini.
Yeah.
Alimuita Nick.
Ni
I really enjoyed yesterday night. Na hiyo yesterday night ndio alikuwa ameenda kesha surely.
haleluya.
Sasa kutoka hapo tukaanza kuvurugana kuvurugana kuvurugana. Yeye bado alikuwa anasema tu hiyo message hajui, mara labda mtu ametuma wrong number. So kutoka hapo ndio imani zetu zilianza kuachana kidogo.
kweli.
Hata ukisema ati hivi vile anasema sijui ati imani sijui yangu iko aje. Hapo ndo nilianza.
Yeah. Sasa clearly kuna mambo ambayo imekuwa ikiendelea kwa hii kanisa.
Imagine
Pastor Nicholas, wewe umekuwa ukifanyia washirika wako vibaya kwa sababu wewe unasema you believed him until sasa unasikia ni wewe na mtoto wako pia mumebebea huyu mtu mimba.
Mchungaji.
Si ni kweli? Na anasema hapa yako ni ya shetani, ya mtoto wako ndiye ya mtakatifu kwa sababu yeye alikuwa bikira. We are going to find out more kwa sababu hata mimi I'm not going to subscribe to your church or your faith or your God. Niko na tashwishwi na nakushuku sana.
kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Angels, we are coming back right now. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.